Bado kuvoya, kwani kuti mangine kipindi kingine uanze kubaba ni roho. Be haya vikara. Hatha at'u maanze kukulola we be yuno, jambo ra kwanza, kumwelewana mbaze. Vivi hatha labda ni kipindi cha ushuhuda, kingekala kinenda mwisho mwisho, ela anatoa kunena. Ukidzaona roho adzakukolea zhomu, mbola kondzo kanene naye. Mwendelee na shughuli zingine. Karakara. Amba mut'u kasumulire na roho. Amba ni Roho Mtakatifu. Vikara namala nimupe, ni angahi mokoka hano, magoloze mikono? Mariokoka manenda kanisani. Namala nimupe kazi ya Jumapili. Mukifika kuko kanisani, gonya mut'u aanze kubaba ni roho, ninwi hunguzani garo mavoyo mukale munaricha, amba mudzafika mwisho, mudzatosheka. Kala iye ni Roho Mtakatifu jeri andaenderera. Lakini kala si Roho Mtakatifu, ninwi mukiandza kuhunguza kuvoya, iye naye anahendaze? Songezereni mne Roho Mtakatifu mudzalagana. Kala Roho Mtakatifu andaenderera, lakini akidzaona wazi ni, "Baba, tunakushukuru kwa sababu nasikia utatenda, kisikilo utatenda," anamanya kuvoyani, iye naye anahendaze? Gari inahunguza makuha. Vikara mundalola kala ni roho, hedu ndiye mwenye. Haya. Namala niambe vivi. Namala nizungumzire kuhusu ulongozi bora. Kwa sababu mwisho wa siku mchakato mzima unagoma tarehe 9 mwezi wa 8. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, unaanza maisha masha. Vikara mundakalola ninwi kala mudzahala uamuzi bora wa kutsagula kilongozi bora, hedu mudzahenda makosa. Angine mana musemo manaamba, kilongozi anambola kwa Mulungu, ye Mulungu anamanya kare kala ni h'ani andelongoza. Vikara sababu sende piga kura kala Mulungu anamanya. Zo kura tunapiga wani? Mulungu wakup'a nafasi uwe na akili ya kufikiria mpaka kuhala uamuzi. Kwa vizho Mulungu wakup'a nguvu ya kuhala noni, kutengeza uamuzi, utofauti na munyama ariye k'afikiria. Lakini uwe kwa sababu Mulungu wakup'a wadimi wa kufikiria, ukifika ro henye baloti, Mulungu anahuzunika, anaamba mwanangu siya anamaki makosa. Mana Mulungu anamanya ye kilongozi ni h'ani, lakini kwa sababu wakup'a akili ya kufikiria, unamtsagula mwenye. Lakini kwa sababu kuumirire hekima na maarifa, walola mapeni ganambozwa mangahi mangahi. Mulungu anahuzunika. Mstari mumwenga wa Biblia unaamba Yesu akalia machozi. Nyesa kuna angine manarira ut'u ungine. Iye warira kwa matsozi. Hebu. Ulongozi bora unakudza na kilongozi bora ariye, jambo ra kwanza, kilongozi yuyu, kala mukiandza kuakagua, akagueni na mbinu zizi ambazo ninamup'a mutsana wa rero, ili kudime kupata kilongozi bora. Kwa sababu ukipata kilongozi bora, kwa sababu ndio ajenda yehu, hata mimi nikakosa kicho kihi, lakini kala kudzapata kilongozi bora, ananipa hata mi. Anakala hana dhambi. Mana si kuko kwamba nipanikare, nipanikare, upewe. Na angine manakumira vibaya, manamba ramba, ombeni nanyi mtapewa, nipani. Na munamba, masikini, ro Biblia vizho rinenazho jeri vizho k'akumup'a. Hedu vikara kihindi kimwenga mamaloni at'u 20. Na osi manathibitisha ro neno kukala mamba mavoye manapewa. Gonya kihindi kimwenga mandapata osi jeri? Ara mandiokosa ela k'amandaripinga ro Biblia. Kilongozi bora, jambo ra kwanza, ana hekima ya Mulungu, ana hofu ya Mulungu, na anamuogoha Mulungu. Nawira. Kilongozi bora ariye andafakola, ana hekima ya Mulungu, anamuogoha Mulungu, ana hofu ya Mulungu. Unaelewana? Kwa sababu yuyu kilongozi kala ana hekima ya Mulungu na anamuogoha Mulungu, k'andakubali kukala tayari at'u a Mulungu masirime. Unaelewana? Angine manalola miaka labuda. Angine manahenda kwamba kahoho karya. Bakanda kutengezerani, bado wari mutengezereni. Angine manaamba bahe muthumia.
Utumia u tofauti na kukala na hekima ya Mulungu na kumwogoha Mulungu. Utumiani wako kwa sababu miaka yedza, yani ni wamba wa kuzhalwa haraka mwenye. Hedu udze. Amba wazhalwa haraka, kwanoni usitumike? Ni miaka yo iyo, miaka ni namba. Lakini vidze una hekima na maarifa ga Mulungu? Kwa sababu ukikala na hekima na maarifa, ndo undamanya matatizo ga at'u, hata namna ya kuwasaidia watu. Ndo Sulemani akimwamba Bwana, ninavoya hekima na maarifa, kumanya kungira kahikahi za at'u na kumanya matatizo ga kwao na kugatatua. Unaelewana? Vikara hekima na maarifa inadza vivi. Kwa mfano, mwanao adzaimba sukuli, na alimu ana katabia kukala manainga sukuli ahoho atoa mitihani, ili we mzazi ugwirwe ni miripeho umuhendere haraka kwa kisingiziro cha kukosa mtihani. Vikara akiimba, we nawe k'una kit'u dengene. Unauka malo mpaka kwa mheshimiwa. Ukamwambe mheshimiwa, na mwanangu mimi adzaimba kwa sababu ya school fees. Iye mheshimiwa naye zo basari kaidza k'azidzambola zichere kuko. Lakini riro tatizo kupata utatuzi, ni uyo kilongozi akale na hekima na maarifa, kwa sababu tatizo ridzadzambozera na yu muhoho anahendza kusaidika. Ajenda si kumanya basari zihiko, ajenda ni kumala kumuhala yu muhoho na kuhakikisha adzauya sukuli. Iyo ndiyo ajenda. Siku mwenga.